Habarini ndugu zanguni, kwanza kabisa ni washukuru kwa kuendelea kuwa na mimi kupata hizi elimu ambazo ziko wazi wazi bila ya kificho. Ndugu zanguni, kama nilivyoahidi huko awali, nitaendelea hivyo kwa ajili ya ulimwengu huu. Sasa leo napenda nizungumzie kuhusu ugonjwa unaoitwa PID. Kwanza kabisa, PID ni kifupisho cha maneno yanayoitwa Pelvic Inflammatory Disease, au kwa Kiswahili rahisi tu ni kwamba ni maambukizi kwenye nyonga. Sasa nyonga ni wapi? Nyonga ni eneo chini ambalo lipo chini ya kitovu kwenda katikati ya mapaja, katikati ya miguu, mpaka kule kwenye haja kubwa, mpaka kiunoni. Hilo eneo la hapo katikati linaitwa nyonga. Na huko ndani ya nyonga sasa ndo kuna mifumo ya uzazi. Kwa wanawake kuna kizazi, mayai, mirija, lakini pia kuna mifumo ya haja kubwa kwa maana ya mkundu na puru ndio uko hapo, pamoja na mirija mingine na mishipa ya damu. Sasa kunapotokea maambukizi kwenye nyonga, maambukizi kwenye nyonga anaweza kapata mtu yoyote. Anaweza kapata mwanamke, anaweza kapata mwanaume, na kila maambukizi yanakuwa na visababishi vyake. Maambukizi kwenye nyonga yamekuwa yakizungumzwa sana kwa wanawake, na imekuwa pia ni kama sehemu ya watu kutafutia hela, sehemu ya watu kuwa matajiri, kwa sababu mwanamke anaambiwa PID anakuwa anatishiwa na kuhusu masuala au madhara yatokanayo na PID. Ndugu zanguni, kama nilivyosema, PID ni maambukizi kwenye nyonga, na inakuwa always PID ni matokeo ya jambo fulani ambalo limetokea katika mfumo husika, hasa hasa mifumo ya uzazi. Unaweza ukapata PID kwa sababu ya maambukizi ya bakteria, kwa sababu ya maambukizi ya fungus, kwa sababu ya maambukizi ya minyoo. Unaweza ukapata PID kama matokeo ya TB au kama ukiwa na vimelea wengine ambao wameweza kuingia au kushambulia katika via ambavyo vipo katika nyonga. Ndugu zanguni, PID sio UTI sugu, PID sio fungus. Wanawake wengi ambao wanatokwa na uchafu ukeni kwa muda mrefu wanakuwa wanaambiwa una PID. Wanawake wengi wanaopata miwasho harufu ukeni wamekuwa wakiambiwa na PID, jambo ambalo limekuwa likipotosha na likiwapa hofu nyingi sana. Ndugu zanguni, ni kweli unaweza ukapata maambukizi ukeni, yawe maambukizi ya magonjwa ya zinaa, maambukizi ya TV, maambukizi ya mgeni, maambukizi ya ugonjwa wowote ukeni. Sasa yale magonjwa yanaweza yakapanda mpaka ndani ya kizazi, yakaingia kwenye mirija, ukapata maambukizi kwenye nyonga. Hapo unaweza ukapata PID. Na unapopata PID, vile via vya ndani ya nyonga ndivyo vinavyokuwa vimeshambuliwa. Sasa kama ni mfumo wa uzazi wa mwanamke ambao umeshambuliwa, basi mwanamke atapata maumivu kwenye nyonga, maumivu kwenye tumbo chini ya kitovu, anaweza akapata homa kali, anaweza akapata maumivu ya kiuno, maumivu ya kichwa, maumivu kwenye mapenzi, hamu ya mapenzi inaweza ikapungua, mzunguko wa period, mzunguko wa hedhi na yenyewe pia unaweza ukabadilika, kuto kushika mimba au ukishika mimba zinaharibika. Hiyo ni mojawapo ya dalili za uwepo wa maambukizi kwenye nyonga. Maambukizi kwenye nyonga ni lazima mtu uwe umepata ugonjwa fulani katika maeneo ya nyonga, iwe ni katika uke, katika mlango wa uke au ni katika nyonga yenyewe, ndio sasa unaweza ukapata maambukizi hayo. Hapa ni magari yanapita, niko natembea lakini natoa elimu kwa umma. Kwa hiyo unapopata sasa maambukizi hayo sasa yanaweza yakapelekea ukapata PID. Na ndugu zangu, PID ni magonjwa ambayo yanatibika tu vizuri kabisa pasipokuwa na shida yoyote. Yana dawa simple tu za kutumia kwa muda wa wiki 2, kila kitu kitakaa sawa. Ifahamike kwamba PID isipotibika namna inavyotakiwa, inaweza ikampelekea mwanamke asipate mimba vizuri, mimba kuharibika, mimba kutunga nje ya kizazi au ectopic, pamoja na kupata madhara makubwa kama homa kali ya damu au kifo kama haya maradhi hayatatibiwa vizuri. Nirudie tena kusema ya kwamba ndugu zanguni, PID ni maambukizi kwenye nyonga. PID sio UTI, sio TI sugu. PID sio fangasi. PID ni maambukizi kwenye nyonga. Kwa hiyo hii dhana ya kwamba mwanamke ukiwa unapata miwasho tu unasema PID, ukipata tu harufu unasema PID, ukipata maumivu kwenye mapenzi unasema ni PID, sio. Mwanamke ambaye unapata dalili hizo ambazo nimesema hapo juu kwa muda mrefu, tafadhali sana fika hospitalini, daktari atakusikiliza, utafanyiwa vipimo, ikiwa ni vipimo vya kupima mkojo, vya kupima majimaji au uchafu utokao ukeni, pamoja na kufanyiwa ultrasound ili kuweza kubaini tatizo ni nini na tatizo liko wapi, na baada ya hapo utatibiwa barabara, utakaa vizuri. Kama ukisahau yote katika ujumbe huu, fahamu ya kwamba UTI ni maambukizi kwenye mfumo wa mkojo. Full stop. Fungus ni fungus. Harufu ukeni, miwasho ukeni, mashavu ya uke kuvimba, hayo ni maambukizi kwenye uke na sio PID. Ndugu zangu, tueleweni hivyo. Elimu zinaendelea kuja kila siku, tuko pamoja. Kama kuna maswali ulizeni hapo chini, nitayajibu. Asanteni sana.